Ujenzi wa uwanja huu ukikamilika utakuwa na uwezo wa kupokea ndege za ukubwa wa jamii au inalingana na jamii ya Bombardier Q400. Ujenzi wa uwanja wa ndege wa Shinyanga unafadhiliwa na ushirikiano wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Benki ya Uwekezaji ya Ulaya, European Investment Bank, kupitia Wizara ya Ujenzi na Wakala wa Barabara ya Tanzania TANROADS, ambao ndio wanaosimamia utekelezaji wa mradi. Gharama za mradi za awali ni bilioni 49 milioni 179 439 na elfu 663. Hiyo ni ukijumlisha VAT. Gharama za mhandisi mshauri ni dola milioni 200, dola milioni 2 802,343 pamoja na shilingi za Kitanzania milioni 23,735 na 554. Eneo la kutua na kurukia ndege runway, njia kuingia na kutokea taxiway, maegesho ya ndege na uzio ifikapo tarehe 1 mwezi wa pili 2025 ili uweze kuanza kutumika kwa miundombinu ya majengo ya awali wakati ukamilishaji wa miundombinu ya jengo la mradi huu ukiendelea kufanyika.
Kwenye mkataba tumesema tarehe 1 mwezi wa 4 uwanja umekamilika. Sasa meneja wa TANROADS ama msimamizi kutoka TANROADS, mhandisi mshauri na mkandarasi mwapo, tunaomba huo mwezi wa 4 uwanja uwe umekamilika. Sio runway, sio nini, uwanja uwe umekamilika, kwamba vitu vyote ambavyo viko kwenye mkataba viwe vimekamilika. Na sisi kama wizara ambao tunasimamia tunatamani sana, yani tuweke kabisa kwenye ratiba kwamba Mheshimiwa Rais katika miradi mikubwa ambayo imeendelea kufanyika ili iwe kwenye ratiba yake, kama itampendeza wakati wote, baada ya mwezi wa 4 aje kufungua uwanja. Kwa hiyo tunaposema uwe umekamilika mwezi wa 4, uwe umekamilika, sisi kazi yetu ni kutoa taarifa kwa Mheshimiwa Rais kwamba moja ya miradi ambayo ilikuwa imekwama umeikwamua, tumeijenga, inakamilika mwezi wa 4. Kwa hiyo kama itakupendeza kwa ratiba zako zikakaa vizuri, muda wowote kuanzia mwezi wa 4, basi aje awaambie wana Shinyanga kwamba uwanja sasa uko full swing, unatumika. Ombi ama maelekezo kwa nyinyi mnaosimamia ujenzi, mimi siongei chochote, mwezi wa 4 uwanja umekamilika, lakini mfuate kila ambacho kipo kwenye mpango wa kazi.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunaendelea kukushukuru kwa ajili ya hatua muhimu ambazo umeweza kufanya na kufikisha ujumbe wako muhimu kwa Wanashinyanga kuhusu uwanja huu wa ndege ambao unajengwa hapa na umefika kwenye hatua za juu. Lakini la pili ambalo ni muhimu, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni maelekezo yako kwetu sisi pamoja na entity zote za serikali kuu ambazo zinafanya kazi chini yetu hapa katika mkoa wa Shinyanga kusimamia kazi ambazo zimebakia. Kwa sababu kama ambavyo umeona Mheshimiwa Naibu Waziri na umetoa maelekezo, kuna kazi zimefanyika na kuna kazi ambazo zimebakia. Na moja ya maelekezo yako ambayo umeyatoa hapa ni kwamba wizara yako isingependa kuona uwanja huu inafika mwezi wa 4 kuna vitu bado havijakamilika. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya mkuu wa mkoa tutaendelea kutekeleza hayo majukumu pamoja na kamati za usalama za mkoa kuhakikisha tunafuatilia kila aspect ya maelekezo ambayo umeyatoa.
Mimi naitwa Engineer Chiando Matoke, ni mwakilishi wa ofisi ya TANROADS mkoa wa Shinyanga ambaye ndio anayesimamia huu mradi kama counterpart engineer.
Kama mlivyokwisha sikia kutoka kwa wenzetu na ukaguzi wa Mheshimiwa Naibu Waziri, kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna anavyoendelea kuhudumia huu mradi. Tunamhakikishia kwamba tutaendelea kuusimamia kwa viwango ili kuweza kukidhi mahitaji ya taifa juu ya uboreshaji wa miundombinu pamoja na huduma kwa wananchi. Tunawahakikishia mradi huu utaisha kwa wakati kama ambavyo tumeahidi kwa serikali.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.